Jina langu ni Abby Chams, nina miaka 17 na mimi ni mwanamuziki na mwimbaji. Ninapiga vyombo mbalimbali, violin, guitar, piano, lakini pia ni mwanzilishi wa program moja kwa ajili ya vijana inaitwa Teen Talks with Abby Chams.
Na lengo la Teen Talks ina dhima gani pengine?
Yeah, mimi nilianzilisha Teen Talks kwa sababu nilitaka kustart program moja wapi vijana tunaweza kukutana tu kama vijana na kuongelea vitu mbalimbali ambazo tunapitia, kwa sababu kuna vijana, sisi vijana, yani maisha jamani, alafu saa zingine unakuta mimi I'm lucky ninaweza kuongea labda na wazazi wangu kwa sababu ni marafiki zangu, wameweka hiyo relationship toka nilikuwa mdogo, like naweza kwenda kwao kama na matatizo yoyote. Lakini kuna kijana, kuna binti anapitia changamoto, lakini anaogopa kuongea na wazazi wake au hawezi kuongea na walimu wa marafiki zake, labda wenyewe ndo wanampa tabu, hawezi kuongea nao. So nilitaka kuanzilisha kitu ambapo tunakutana kama vijana kuongelea machangamoto tunayoyapitia kila siku na kuonyeshana tu kwamba hatuko peke yetu, hauko peke yako kwa vitu ambavyo unapitia, tuko pamoja wote kama vijana, na tukija pamoja kuongea kuhusu hizi vitu tunaweza kuzi overcome.
Mwingine akikuangalia kwa umri, umejitambulisha pia ni mdogo, lakini unaonekana kuwa na mtazamo wa kufanya mambo makubwa ambayo pengine hata watu wazima wasingeweza kufanya. Nini ambacho kilikufanya ama kikakusukuma wewe kuanzisha kitu kama hiki?
Yes, so mimi actually nilikuwa nimekaa na shuleni na marafiki na tulikuwa tunaongea juu ya, sikumbuki exactly, lakini mtu akasema, "You know, I wish tungekuwa na kitu wapi tunaweza kuja tu sisi kama vijana alafu tuweze kuongea, 'cause not like mimi na marafiki zangu tuseme tunakutana saa zingine labda kwa ajili ya ice cream, let's say, na hata vijana wengine wanakutana, lakini wakikutana wanaongea tu vitu kwa kweli they don't make sense, labda Kylie Jenner, Kim Kardashian amekula nini and stuff like that. Na ni sawa sawa kukutana kama marafiki ku catch up, lakini mimi nikaona kwa nini kama tunaweza kukutana let's say kila weekend kuongea juu ya vitu ambayo they aren't really important, kwa nini tusikutane kuongea juu ya vitu kama afya yetu ya akili au kuongea juu ya peer pressure, vitu kama madawa ya kulevya and how bad they are, vitu ambavyo vitatujenga instead of things that are irrelevant. Kwa hiyo nilianza
Program ya leo ya vijana ambayo ni Teen Talk with Abby Chams ni program ambayo tunaongelea mental health, like afya ya like ya the mental health, like your mind, like something like your mind, kwamba ni afya, kwamba some people are having serious problems, wana matatizo katika maisha yao and hawajui waongelee wapi, kwa sababu labda hawezi kuongea na mzazi, hawezi kuongea na mtu yoyote, kuna bidi aongee na vijana wenzake ambao wako kwenye level moja, like the same age au sijui niseme nini kwa staili hiyo. Kwa ni kitu kizuri kwamba tunapata sehemu ya kuongelea mambo yanayotuhusu sisi. Tunapitia mambo mengi, tunapitia stress na nini, kwa ni kitu kizuri kwamba tunaweza kushare na vijana wengine mambo kama haya. Nikiwa kama msanii na kijana, especially kwa watu kama sisi, mental health ni ile like especially sisi ni watu labda unakuwa on media sana sana kwenye media, kwa mtu anaweza akacomment kitu kibaya kuhusu wewe na kikakuumiza. Unajua kwa mtu anakuwa hakujui afu anasema tu, "Ah, huyu jamaa mwenyewe hata sura ya kisanii hana, sijui anafanya nini huyu, mnamfanyaje huko?" Kwa hiyo inakuwa inakuingia, "Ah, kumbe sina sura ya kisanii nini, kumbe unayo." Sema tu mtu anajisikia hakujui afu anasema kitu fulani. Kwa hiyo ni muhimu wasanii, kama msanii na pia kama kijana, kudiscuss mambo kama haya ili ujijue ni nani na usikubali watu wakuambie vitu ambavyo unajua sio vya ukweli kuhusu wewe.
Kwa majina naitwa Chantel Musa Tambwe. Kwenye Teen Talk tumefundishwa afya ya kiakili na pia tumefurahi kwa sababu imetusaidia kujua vitu vingi, kwa sababu watu wengi au watoto wengi au wasichana wengi huwa wengine unakuta wanaharibikiwa, alafu wanakosa mahali pa kwenda kupeleka hoja zao. Wanaharibikiwa kisaikolojia na pia wanakuwa hawaoni wapi pa kwenda. Tukitoka hapa tunaamini tutaenda kuambia wengine ambao tumewacha majumbani, tutaenda kuelezea ni jinsi gani ya kwenda kutafuta msaada pale ambapo wameumizwa, wamepatwa na matatizo, waende wapi, waende labda mtu akipatwa na matatizo aende polisi akatoe hoja yake ili apate msaada, asibaki nyumbani akabaki na maumivu yake ndani ya moyo.